Namuona Dotto Biteko hapa akizungumza kwamba bora uitwe mshamba lakini usimamie maadili. Bora uitwe mshamba lakini usimamie maadili. Kumbe ni bora ukaitwa mshamba lakini ukasimamia maadili kuliko ukaitwa wa mjini ukabomoa maadili. Maadili gani hayo? Angalia vile tulivyokuwa tunaishi zamani hapo kale, vile upendo ulikuwa mwingi sana kati ya mtu na mtu, lakini saizi upendo hamna kabisa, umeondoka kabisa ndani ya watu. Sasa anasema bora uitwe mshamba lakini usimamie maadili. Ukisoma hata Yohana 15, kumbe si wa kwanza kuitwa mshamba lakini akasimamia maadili. Ukisoma Yohana 15 mstari wa kwanza anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima. Kwa hiyo wale wote wanaojaribu kufanya wema, wanaopambana kufanya wema, hao ni uzao wa Mungu mwenyewe, ni uzao wa ushamba, kwa sababu Mungu mwenyewe ni mshamba, wala si wa mjini, ni mshamba. Baba yangu ni wa shamba, ni mkulima. Na ndio maana unakuta kitu chochote cha thamani kinafananishwa na lulu tu iliyopatikana ardhini mahali fulani. Sasa kama baba yangu ni mshamba, alafu mimi nikataka kuwa wa mjini, nitakuwa ni ukoo mwingine kabisa, na wala sitakuwa ukoo ule ule wa baba yangu mimi. Hapo tayari tumeshagundua, ukishakuwa wa mjini tayari ni wa baba fulani, ushakuwa wa mjini unabomoa maadili fulani, unajiona ni wa mjini kwa sababu eti wewe shoga, eti wewe unavaa kimjini, eti wewe sijui unaongea kimjini, unaacha kuongea kama uhalisia wako ulivyo, unaongea lazima ubane pua kwa sababu wenzako wale pua zao ni ndefu, ndio maana ziko vile wanaongea vile, lakini wewe unaamua kuziwana vile makusudi ili uonekane wa mjini, wakati wewe pua yako imeachia vizuri tu, ina uwezo wa kuongea na kutoa pumzi nzuri tu kabisa, lakini kwa sababu unajifanya ni wa mjini. Na ndio maana wametutapeli ufahamu. Wakitaka kumchora shetani wanamchora Mwafrika. Huwezi kukuta wamemchora mzungu shetani, wanamchora Mwafrika mweusi alafu wanaweka na mapembe. Wakitaka kumchora malaika au Yesu au Mungu wanaweka mfano wake mzungu ndo, au malaika wanaweka na tumabawa, ni kama napepea hivi, wanaweka mzungu, hawaweki mtu mweusi. Kwa sababu gani? Wanataka kutukandamiza kiufahamu, tusijijue sisi ni akina nani na tuna uwezo mkubwa kiwango gani. Sisi ni washamba. Usitake kutaka wa mjini ukabomoa maadili. We taka kuwa washamba ukayajenga maadili, utaheshimika kuliko ukajidai wa mjini ukabomoa maadili. Hayo maadili mpaka kanisani imekuwa ni kanisa la hovyo. Afadhali hata hawa wenzetu wameweka masharti, wengine wameweka masharti, ukienda kanisani basi hakuna mwili unaoonekana. Akivaa nguo yake labda ni nguo lipana tu kabisa, lirefu likubwa, limeshuka mpaka chini, hakuna habari ya kufikiria tena. Sio mtu yuko pale mbele amesimama ameanza kuabudu, kwa sababu wanaoenda kanisani si watakatifu, ni mtu mwenye dhambi anaenda kukamilishwa. Kama anaenda kukamilishwa, akifika kanisani anakutana na nini? Anakutana na Baamedi yule yule aliyemwacha kule nje, aliyemkimbia, anamkuta kanisani tena kavaa kimini vile vile. Kwa amekaa kanisani kwa sababu ufahamu wake ni mdogo. Sio usianze kusema ana dhambi, yule ufahamu wake ni mdogo, haujakuwa kiimani. Kwa akienda tena mazingira yale anakutana na watu wale wale aliowaacha, anawakuta tena kanisani. Kuna tofauti gani hapo kati ya wana wa nuru na wana wa giza? Nikwambie kwamba lazima tutofautishe mambo mawili kati ya wana wa nuru na wana wa giza. Baba yetu ni washamba. Kama ni washamba, basi anataka tuishi vile vile. Ndio maana ukuta watu wake wote walikuwa ni washamba vile vile, hakuna aliyeenda na wakati. Yaani kama kina Paulo hawa waliokoka walikuwa ni watu wa mjini, wanafanya yeye, wanakuwa sopsop, wanaua watu wa Mungu, lakini baadaye wakageuka, maisha yao yakabadilika, Wakaanza kushona mahema. Sisemi tuanze kuwa maskini, hapana. Fanya kazi zako za mikono kama kawaida, fanya biashara zako kama kawaida, lakini usijifanye wa mjini katika hiyo biashara, usijifanye ni wa mjini katika hiyo kazi, ukaanza kudharau habari ya Mungu kwa sababu eti una vihela, visenti, karatasi. Ukaanza kudharau mtu mwingine kwa sababu ya visenti, ukaanza kumuona mtu mwingine hafai kwa sababu ya visenti, ukaanza kumuona mtu mwingine ni mjinga kwa sababu ya cheo au visenti. Wewe bado ni wa mjini, lakini unabomoa maadili. Afadhali yule wa shamba ambaye anaweza kawa na jivisenti, lakini anamheshimu mwingine, anampa heshima mwingine na cheo, lakini anampa heshima mwingine, anampenda mtu mwingine. Kwa hiyo ukiliangalia hili bango linalozungumza la ndugu yetu Dotto Biteko kwamba bora uitwe mshamba lakini uwe una maadili, usibomoe maadili. Yangu ni hayo tu.